Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu was-sadiqul wa'dil amin. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi waqtafa atharahu ila yaumiddin. Amma ba'd. Ikhwani fillah, usikum wa nafsi bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakayefuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tunaendelea na kipindi chetu cha dini, kipindi ambacho tunakumbushana mambo mbalimbali, mambo ambayo yanahusiana na dini yetu ya Kiislamu na haswa katika masala ya swala. Ndugu zangu katika imani, katika kipindi kilichotangulia tulikuwa tukikumbushana mambo mbalimbali, sehemu ambazo mtu haruhusiwi kufanya ibada, na vile vile tukakumbushana masala ya uimamu. Ndugu zangu katika imani, masala ya uimamu. Tukamalizia kwa kutaja hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotuwekea masharti ya imam, mtu ambaye inatakiwa atuongoze awe na sifa gani? Ndugu zangu katika imani, kwa sababu misikitini kuna vurugu, watu wanapigana, watu wanaoneana husda, inafikia baya zaidi, Waislamu wanafanyiana sihiri ndani ya msikiti. Mtu anataka fulani asiwi imamu, awe yeye. Sasa haya mambo ambayo unayafanya ndugu yangu, wewe una sifa za kuwa imamu. Muangalie Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam amesemaje kuhusiana na hizo sifa. Ndugu zangu katika imani, kasemaje kuhusiana na habari za uimamu? Ndugu zangu katika imani, tumetaja katika hadithi katika kipindi kilichotangulia, hadithi ya Abi Mas'ud al-Ansari radhiyallahu anhu arda, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya ummul qaum, mtu ambaye inatakiwa awaongoze watu, awasalishe watu, aqra'uhum likitabillah, yule mtaalamu, yule mjuzi wa Qur'ani. Ndugu zangu katika imani, yule kwanza ambaye amehifadhi Qur'ani, huyu inatakiwa awasalishe watu. Tunaangaliana msikitini, tuko watu 20, watu 50, watu 200. Je, nani ambaye amehifadhi Qur'ani kuliko wengine? Tukimpata mtu ambaye ni hafidh likitabillah, amehifadhi Qur'ani, huyu tunamtanguliza ndugu zangu katika imani, huyu ana haki ya kutusalisha. Ikiwa hakuna yule ambaye amehifadhi Qur'ani kamili, tunashuka tunaangalia majuzuu. Mtu ambaye amehifadhi juzuu 25 na mwingine amehifadhi juzuu 20, huyo 25 inatakiwa tusalishe. Mtu ambaye amehifadhi juzuu 20, mwingine kahifadhi juzuu 15, huyu wa juzuu 20 inatakiwa tusalishe. Mwingine ambaye amehifadhi juzuu 15, mwingine kahifadhi juzuu 10, huyu wa juzuu 15 inatakiwa tusalishe. Mtu kahifadhi juzuu 10, mwingine kahifadhi juzuu 5, huyu wa juzuu 10 inatakiwa tusalishe. Mtu ambaye amehifadhi juzuu 5 lakini kuna mwingine kahifadhi juzuu 2, huyu wa juzuu 5 inatakiwa tusalishe. Mwingine kahifadhi juzuu 2, mwingine kahifadhi juzuu 1, huyu wa juzuu 2 inatakiwa tusalishe ndugu zangu katika imani. Mtu kahifadhi juzu la amma, kahifadhi juzu la tabaraka, mwingine kahifadhi juzu la amma peke yake, huyu wa amma na tabaraka ana haki ya kutusalisha ndugu zangu katika imani. Na yule ambaye amehifadhi juzuu kamili, juzu la amma lote, mwingine kahifadhi baadhi ya sura kwenye juzu la amma, huyu wa juzu la amma ana haki ya kutusalisha ndugu zangu katika imani. Hiki ni kipimo au ni sharti la kwanza ambalo ameliweka Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sasa wewe ndugu yangu ambaye unakimbilia uwe imamu, kwamba huu msikiti kautengeneza marehemu babu, mimi ndio nitakiwa niwe imamu, mimi ndio mjukuu wake. Wewe umeisoma Qur'ani, unafahamu Qur'ani, unafahamu hukumu za Qur'ani, unafahamu tajwidi, una uwezo wa kupita mbele kuwasalisha watu sehemu ambayo alikuwa akipita mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Au nataka shuhura, watu wa kusifu waseme na mtoto wa mzee fulani na Yesu Kristo anakuwa ni imamu. Unataka usifiwe? Usifanye ubabe katika masala ya dini, kwamba ni lazima mimi nisalishe hata kama si Qur'ani naivunja vunja, lakini huu msikiti ameutengeneza marehemu baba, lazima nisalishe. Hapana, katika dini hakuna hayo mambo. Waati kulla dhi haqqin haqqahu, kila wenye haki wapewe haki yao. Kama wewe sio hauwezi kuwasalisha watu, waachie wenye fani wapite mbele wawasalishe watu, ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo jambo la kwanza, yule ambaye amesoma sana Qur'ani kuliko wengine, huyo ana haki ya kutangulizwa. Na wakasema wanachuoni, ikiwa kuna mtu amehifadhi Qur'ani lakini hana ilmu ya fiqhi, na kuna mwingine hakuhifadhi Qur'ani yote lakini kahifadhi baadhi ya juzuu, lakini ni mtaalamu wa fiqhi, hawa wawili nani ambaye ana haki ya kupita mbele kuwasalisha watu? Sema ya kwamba ikiwa huyu ambaye amehifadhi Qur'ani hafahamu mambo ya sala, utaratibu wake, shurti zake, kwamba mtu akikosea atasevu vipi lile jambo kama hajui, na kuna faqihi, mtu ambaye anafahamu ya masala lakini hakuhifadhi Qur'ani, kahifadhi baadhi ya juzuu, kwamba huyu faqihi ana haki ya kupita mbele, ndugu zangu katika imani, kuwasalisha watu. Haya masala kaeleza Ibn Hajari Al-Asqalani rahimahullahu katika Fathul Bari na vile vile Sheikh Uthaymeen rahimahullahu kaeleza katika Sharh al-Mumti', na wanachuoni wengine Sheikh Sanani katika Subul Salami, na wanachuoni wengine wameeleza ya masala. Hili ni sharti la kwanza ndugu zangu katika imani, sharti la mtu kuwa ni qari, yule mtu ambaye anajua kitabu cha Mwenyezi Mungu. Sasa wamepatikana watu wawili, wote ni mahafidhi. Nani ambaye atakuwa imamu? Nani ambaye atakuwa imamu? Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba waangaliwe katika sunna. Ikiwa wawa kwenye Qur'ani wako sawa sawa, basi wanaangalia faalamuhum bisunna, nani ambaye anafahamu hadithi sahihi, hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko mwingine, nani ambaye ni mtaalamu wa hadithi kuliko mwingine. Hili ni sharti la pili. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema sasa wote, ikiwa wote ni mabingwa, wote ni mahafidhi, wote ni maamiri almu'minina katika hadithi, wote ni mahuja katika hadithi, itakuwaje? Kwa sababu katika masala ya hadithi, masala ya musalah alhadithi, kuna sifa mbalimbali ambazo wanachuoni rahimahumullah wameziweka. Muislam unaposoma ilmu almusalah, wallahi unasikia ladha. Wanachuoni namna wamefanya juhudi ya kuitumikia sunna ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, mpaka wakafanya fahsu baina sahihi wa saqim, baina ya hadithi sahihi na hadithi dhaifu, wakazipambanua pambanua zile dhaifu, wakazinyofoa nyofoa, wakaziweka pembeni. Allahu akbaru. Akiwemo Sheikh Al-Albani rahimahullah, zaidi ya miaka 40 anaitumikia sunnati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kitabu chake mashuhur Silsilati al-ahadithi dhaifa wal mawdhu'a wa atharuha sayyi'a ala al-umma, silsilati al-ahadithi sahiha. Na wanachuoni wengine ndugu zangu katika imani. Sasa wakipatikana watu ambao wote ni mahafidhi, wote ni mahafidhi katika hadithi, maana yake wanasema kuna hafidhi, kuna muhadithi. Baada ya sifa ya muhadithi anapanda anakuwa hafidhi, baada ya hafidhi anapanda anakuwa hujja, baada ya hujja anakuwa amiri lmuminina katika hadithi. Ndugu zangu katika imani, sasa hawa wote ni mabingwa, wote ni jabal. Kama kuna jabalain wanaitwa Sufyani Thauri nani na Sufyani ibn Uyaina. Ikiwa sasa wamepatikana wawili au watatu au wanne, wote ni mabingwa wa hadithi, wako sawa sawa. Mtu ukitaja hadithi anakuambia hadithi ni kitabu fulani na hii hadithi kaipokea fulani na ni sahihi au sio sahihi, na kwa sababu sio sahihi ni kwa sababu kadha kadha kadha. Sasa wamepatikana wote ni mahafidhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anashuka, anakuwekea sharti nyingine, sharti la tatu. Anasema ikiwa katika sunna wako sawa sawa, basi anasema fa aqdamuhum hijra, basi yule ambaye amewahi kuhama kutoka Maka kuelekea Madina kabla ya mwenzake, huyu atakuwa ni imamu. Kwa sababu wanasema wanachuoni, yule ambaye amehama mapema amesikia mengi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa ikiwa amehama pamoja, Allahu akbar. Angalia haya mambo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaeleza mambo ambayo yanatokea. Sasa yakitokea hivi itakuwaje? Ili watu wasiwe na taabu, watu wasiwe na matatizo. Watu wamehama pamoja, itakuwaje? Itakuwaje? Ndugu zangu katika imani, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi ikiwa wote wamehama pamoja, basi sharti lingine la nne ili faqdamuhum silma, anasema yule ambaye amewahi kuslim kabla ya mwingine, huyo atakuwa imamu. Kwa sababu ambaye amewahi kuslim kabla ya mwingine atakuwa amepata mambo mengi ndani ya dini kuliko mwingine. Katika upokezi mwingine, sina, yani yule mkubwa ndio ambaye anatakiwa asalishe. Haya masharti manne ndugu zangu katika imani, au matano kutokana na baadhi ya riwaya, ni lazima atapatikana mmoja atakuwa ipo topu, atawashinda wengine tu. Ikiwa wote ni mahafidhi, alhamdulillah. Ikiwa wote kwenye sunna ni sawasawa, alhamdulillah. Ikiwa wote wamehama pamoja, alhamdulillah. Ikiwa wote wamesilimu pamoja, alhamdulillah. Lakini ukubwa, inawezekani wote wakawa sawasawa. Inawezekana wote ni wana miaka 20 au wote miaka 40 kwa 40, sawa. Na miezi mingapi? Miezi 6 6. Na siku ngapi? Na saa ngapi? Utakuta kuna mmoja amemshinda mwenzake. Sasa huyu ambaye amemshinda mwenzake, huyu anatangulizwa na kuwa imamu, ndugu zangu katika imani. Sasa we ndugu yangu ambaye unaleta matatizo ndani ya msikiti, watu wanagombana, watu wanaona fitna, watu wanafanyiana sihiri, kwamba ule imamu hatumtaki yule. Haumtaki huyu imamu. Wewe unazo sifa ambazo anazo huyu imamu ili ukave nafasi yake, au ni fitna binafsi tu? Ndugu zangu katika imani, ndani ya misikiti tuwaachieni waimamu ambao wana sifa ambazo amezitaja Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ndio waendeshe ibada. Kama hatuna sifa hizi, tuwaachie wenye sifa, ndugu zangu katika imani. Ndugu zangu katika imani, hiyo ilikuwa ni sifa ya imamu, nani ambaye inatakiwa awasalishe watu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallama hili swala amelimaliza. Sallallahu alaika ya Rasulallah. Uimamu ndugu zangu katika imani, katika sala huko aina tofauti tofauti. Uimamu ndani ya sala kuna aina tofauti tofauti, na huu imamu aina tofauti tofauti ni kwamba unaruhusiwa. Tutataja aina za maimamu. Aina ya kwanza, imamatun sabii, uimamu wa mtoto mdogo. Je, mtoto mdogo anaruhusiwa kuwasalisha watu wakubwa? Jibu lake ni kwamba ndiyo, ndugu zangu katika imani, mtoto mdogo anaruhusiwa kuwasalisha watu wakubwa. Kijana mdogo anaruhusiwa kuwasalisha watu wakubwa. Lakini ukiangalia kwenye madhehebu utakuta kuna tofauti tofauti. Katika madhehebu ya Imamu Shafi rahimahullah anasema mtoto mdogo anaruhusiwa kuwasalisha watu sala ya faradhi na sala ya sunna, mfano sala za sunna, sala za tarawih na mfano sala nyingine. Lakini katika madhehebu ya Imamu Maliki wanaitwa Malikia, na madhehebu ya Imamu Abu Hanifa wanaitwa Hanafia, madhehebu ya Imamu Ahmad bin Hanbali wanaitwa Hanbalia. Wanasema ya kwamba mtoto mdogo haruhusiwi kuwasalisha watu ila akiwa amebalighi. Akiwa amebalighi anaruhusiwa kuwasalisha watu, lakini kama ni mdogo hajabalighi huyo haruhusiwi kuwasalisha watu. Lakini upande wa Imam Shafi rahimahullahu anasema ya kwamba mtoto mdogo ikiwa anafahamu Qur'ani na anafahamu kusalisha, basi anaruhusiwa kuwasalisha watu. Dalili gani? Dalili ya hadithi ya Amr bin Salama. Amr bin Salama radhiyallahu anhu arda anasema ya kwamba walikuwa watu wanapita. Hawa watu, sisi nyumba yetu ilikuwa barabarani, mimi nilikuwa ninakaa barabarani, watu wanapita wanaongea ongea kwamba kuna mtume amekuja Maka nini, anasema ni mtume wa Mungu, anateremshiwa wahi. Sasa wale watu, Amr bin Salama radhiallahu anhu alikuwa anawauliza hawa watu, huyu mtume anasema nini? Wanasema eti ameteremshiwa wahi Qur'ani. Ni sura gani hizo? Wanamsomea zile aya. Amr bin Salama anazihifadhi zile aya, kama ni sura anahifadhi. Alikuwa mtoto mdogo, inafahamika watoto wadogo wanahifadhi sana. Amru mpaka anasema mimi nilikuwa niko na sura na aya nyingi na sura nyingi ndani ya kichwa changu nimeshazihifadhi. Anasema tukafunga safari tukaenda mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam tukaslimu. Baada ya kuslimu sasa tumeenda na familia, watu wa kijiji, tunataka sasa kurejea katika mji wetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia kwamba utapofika muda fulani msali sala fulani, mtapofika muda fulani msali sala kadhaa, rakaa kadhaa, katika wakati kadhaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawafundisha mambo ya dini. Halafu akasema kwamba na faidha hadarati swala, ule muda wa sala ukifika, faliuadhin ahadukum, mmoja wenu atoe adhana, waliyaummakum aktharukum qurana, na yule ambaye amehifadhi sana kuliko wengine ndiyo awe imamu. Amr bin Salama radhiallahu anhu anasema ya kwamba fanadharu, tukaangaliana sasa sisi wenyewe lile kundi zima, falam yakun ahadun akthar qur'ana minni, katika lile kundi lote hakuna ambaye alikuwa amehifadhi sana kuliko mimi. Lima kuntu atalaqa min arrukbani, kutokana na wale watu ambao walikuwa wanapita pita nilikuwa nawauliza. Faqaddamuni baina aidihim, wakanitanguliza mbele nikawasalisha. Wa ana ibnu siti au ibnu saba sinina, kipindi hicho mimi nilikuwa niko na miaka 6 au miaka 7. Miaka 6 au miaka 7, kijana mdogo anawasalisha watu wazima, ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo uimamu wa mtoto mdogo unaruhusiwa, ndugu zangu katika imani, ikiwa anafahamu kile anachokifanya pale. Vile vile ndugu zangu katika imani, hata huyo Amr ibn Salama alikuwa ni mtoto mdogo, ilikuwa mtu akifa basi anawasalisha, yeye anawasalisha sala ya jeneza. Allahu akbar, alikuwa anahifadhi, radhiallahu anhu arda. Ndugu zangu katika imani, hii ni hadithi ambayo kaipokea Imamu al-Bukhari na Imamu Muslim, hadithi ya Amru ibn Abasa, Amru ibn Salama radhiallahu anhu wa arda. Hii ni aina ya kwanza ya uimamu, kwamba Mtoto mdogo anaruhusiwa kuwa imam na sala inakuwa ni sahihi. Aina ya pili ya uimam, imamatul ama, kipofu ambaye haoni. Je, anaruhusiwa kuwasalisha watu? Jibu lake ni kwamba ndiyo, ndugu zangu katika imani, kipofu anaruhusiwa kuwasalisha watu na sala ni sahihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam istakhlafa ibn Umma Maktum ya umma nnas wa huwa ama. Katika hadithi ambayo kaipokea Imamu Abu Daudi na vile vile kaitaja Imamu Ahmad katika musnadi wake na Imamu al-Baihaqi katika Sunan al-Kubra, na vile vile kaitaja Sheikh al-Albani rahimahullah katika Sunani Sahih Sunan Abi Daudi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisafiri, anamwacha Abdullah ibn Ummi Maktum ambaye alikuwa ni kipofu, anamwacha katika mji wa Madina achukue nafasi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anawasalisha watu. Wa huwa ama, yeye ni kipofu. Yeye ni kipofu, ndugu zangu katika imani. Halafu ukiangalia katika Subulu Salami ya Imamu Sanaani na vile vile ukiangalia katika Nailul Autar ya Imamu Shaukani, ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama alimuacha Abdullahi ibn Ummi Maktumu, wanasema kwamba mara 13. Mtume anasafiri anamwacha, anasafiri anamwacha. Ikafika mara 13 Abdullah ibn Ummi Maktum anaachwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika msikiti wa Madina, anakuwa anawasalisha watu hali ya kuwa ni kipofu. Kuna watu ambao ni wazima. Hii inamaanisha nini? Kwamba uimamu wa kipofu unaruhusiwa, ndugu zangu katika imani. Hili ni jambo la pili. Namna ya tatu uimamu, imamatul abdi maula wal maula sahiha. Mtumwa, zamani palikuwa zama za watumwa, inafahamika. Waislamu wakipigana vita na makafiri, Waislamu wakiwashinda makafiri, wakatekwa wale watu, wale waliotekwa wanakuwa ni watumwa wa Waislamu. Ima anaweza akabaki katika ukafiri wake, au anaweza akaslimu. Akisha slim anakuwa chini ya yule bwana wake, anaendelea anamfanyia kazi, akitaka anamwacha huru. Na Uislamu ukaja ukahimiza kuacha huru watumwa. Sasa huyu mtumwa akislimu, je, anaruhusiwa kumsalisha bwana wake? Au huyu mtumwa kuwasalisha watu msikitini inaruhusiwa? Ni kwamba naam, inaruhusiwa mtumwa kuwasalisha watu ambao sio watumwa. Au kwa maana mfanyakazi, house girl, anawasalisha watu wa nyumbani, kwamba inaruhusiwa, haina tatizo ndugu zangu katika imani. Kwa hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, hadithi ambayo kaipokea Imamu al-Bukhari katika sahihi yake, kwamba lamma qadima almuhajiruna alawwaluna alaqaba ma mawdi' biquba qadima maqdami Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam kana ya ummuhum Salim maula Abi Hanifa Abi Hudhaifa maula Abi Hudhaifa wa kana aktharuhum qur'ana. Hadithi Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma anasema kwamba Salim ambaye alikuwa ni mtumwa wa Abi Hudhaifa alikuwa anawasalisha watu. Tena watu wenyewe ni wale maswahaba al-awail, wale maswahaba wa mwanzo mwanzo wakubwa kabisa kuslim, kuingia katika Uislamu. Lakini Salim kwa sababu alikuwa amehifadhi sana, alikuwa anawasalisha ndugu zake katika imani katika mji wa Madina. Anawasalisha Salim, ndugu zangu katika imani. Huyu Salim alikuwa ni maula, alikuwa ni mtumwa wa Abu Hudhaifa, lakini kwa sababu Qur'ani au Uislamu hauangalii utumwa, Uislamu unaangalia huyu mtumwa, je, ametamayuz na kitu gani? Ana tofauti na kitu gani na wenzake? Amehifadhi, amebeba maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo huyu anastahiki kuwa bora, ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo Maula Salim akawa anawasalisha watu. Kwa hiyo Mtumwa anaruhusiwa kuwasalisha wasiokuwa watumwa, ndugu zangu katika imani. Vile vile inaruhusiwa imamatul mafdhulu lilfadil sahiha, mtu ambaye sio bora kumsalisha mtu ambaye ni bora, inaruhusiwa. Mtu ambaye sio bora kumsalisha mtu ambaye ni bora inaruhusiwa, ndugu zangu katika imani. Hili ni jambo ambalo halina matatizo, linaruhusiwa katika dini yetu ya Kiislamu, ndugu zangu katika imani. Palikuwa mtu mmoja anaitwa Dhakwani. Huyu alikuwa ni mtumwa wa Bi Aisha radhiallahu anha, alikuwa anamsalisha Bi Aisha radhiallahu anha. Bi Aisha ni bora kuliko huyu mtumwa wake. Sasa huyu mtumwa alikuwa anamsalisha Bi Aisha radhiallahu anha. Hizi ndugu zangu katika imani ni aina za uimamu, ni aina nyingi. Insha Allah tutaendelea tunakumbushana. Kwa leo tutaishia hapa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe kila la kheri. Mwenyezi Mungu atuepushe na kila shari. Mwenyezi Mungu atujalie tuisome Qur'ani ili tuwe maimamu, ndugu zangu katika imani. Mwenyezi Mungu atupe afya na nguvu za kumwabudu kwa usiku na mchana. Mwenyezi Mungu atufishe alikuwa ni Waislamu. Nasema subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.